Tumerejea. Hii ni RoundUp. Frederick Bundala Skywalker, Lord Harry aka Untouchable King Bay, Godfrey Rugamba, Fundi Bisho, Trainer, Mr.
Untouchable.
Trainer pamoja na Baby Sky. Karibu sana katika RoundUp. Hii ni show ambayo inakujia hapa SNS na tunachokifanya ni kuzungumza matukio ambayo yametokea na tunaingia deep zaidi kutoa maoni yetu na kukufanya weekend yako iwe ama mwanzo wa wiki iwe nzuri zaidi, au sio? Kuna wakati tulikuwa tunaonekana by the way, au sio?
Yeah.
Panapo majaliwa kuanzia mwakani pia Januari mwishoni huko ama mwezi wa pili tunaweza kurejea tena kwenye kuonekana kwenye visual.
Kwenye visual kama kawaida
Kwa hiyo tuombeane tu mipango ambayo tunayo iweze kuendelea vizuri na kufanikiwa. Kwa hiyo mtukumbuke kwenye sala zenu jamani, au sio?
kabisa kabisa, tuombee sana
Siku tatu zilizopita tuliona ukiwa Instagram kwa mtu maarufu kama Shilole lazima utaona picha yake watu wakimpongeza na nini nini. Baadaye alialika mastaa mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea naye kwenye siku yake ya kuzaliwa. Niliona Lina Recho alikuwepo pia, TID Qchila ambao walitumbuiza vile vile pale.
Baba Levo
Baba Levo ndo alikuwa MC. Jamaa tangu atoke jela yuko happy kweli kweli, maana sio pazuri, yani, ni haki awe na furaha.
sana sana.
Kuna tukio ambalo lilitokea siku ile ambalo ndo limekuwa gumzo mtandaoni. Sijui ni kitu gani ambacho Uchebe alikifanya kabla ya tukio lenyewe, kwa sababu kwa sura, muonekano wa sura, facial expression ya Shilole alionekana alikuwa hana mood at all.
Amenuna.
Yani alikuwa
Yaani?
Yaani angekuwa na uwezo wake kama yeye ndo angekuwa MC, wala asingemuita Uchebe pale.
amevurugwa.
Ila kwa sababu huwezi kumpangia MC ndo anapanga ratiba, ndo basi analimuheshimu.
Sijui ni kitu gani ambacho alimfanyia nyumbani Uchebe kiasi ambacho alikuwa amenuna jasho. Unajua ule wimbo wa Lady Jaydee Joto Hasira
Ndio lililotokea pale.
Joto asili
ilikuwa ina maana kubwa zaidi kwa muonekano wa Shishi Baby ulivyokuwa.
amevimba,
Alikuwa amevimba vibaya.
yani ametuna, amevimba kama hapa.
Sasa ile ni video ambayo imewekwa na channel nyingi za YouTube hapa, media nyingi, na comments nyingi sana wanamlaumu Shilole kwa nini ameamua kufanya hivyo, kwa sababu ni kama alikuwa anamtoa nishai mumewe pale.
Yeah.
Alafu Uchebe yeye anacheka tu, lakini mikausho mikali aliyopewa
Anacheka muda wote, kaucho mikali.
Kwa sababu anamuelewa
sio ya kawaida. Unaona eh?
Lakini naamini yaliisha kutoka pale.
Yeye aliisha kwa sababu ameonyesha kwenye Instagram, ameweka like everything is okay. Lakini pale siku ile tungekuwa
siku ile.
Hicho ndio tunachozungumzia.
tuna uwezo wa kurewind kuangalia kilichotokea before hapo.
Yeah. Ah.
Na unaweza kukuta kitu cha kipuzi kweli kweli.
Cha kipuzi kabisa, kabisa kabisa.
Ninavyowajua hawa
Hakuna
Maana nimemsikia Baba Levo anasemaje, Uchebe ingawa umechelewa sana, lakini sogea hapo, wewe ndio mwenye shughuli.
viumbe. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu kachelewa.
Akamwambia umechelewa na hisi huenda ikawa sababu.
Sasa imagine inaweza ikawa sababu hiyo.
lakini ngoja nikwambie, hakuna wanawake hatuwezi kasirika bila sababu.
Wakati barabarani kuna foleni, kuna nini. Ah, of course, sio wanawake, yoyote yule hawezi
Sawa kabisa.
Umeona eh?
kukasirika bila sababu.
Lakini
Hatuwezi kasirika bila sababu.
Lakini sasa unaangalia mkasiriko wako uko wapi?
Sasa kwa nini uchelewe kwenye sherehe yangu, kwenye shughuli ya mke wako?
wewe umejuaje kama kuchelewa ndio moja kilichomnunisha?
Kwa nini uchelewe? Naweza nikasema hivyo kwa sababu tuchukulie kachelewa.
Na tuchukulie leo kachelewa.
Kwa nini uchelewe?
Na wewe unataka kujua sababu kwa nini amechelewa. Wewe unajua barabara Shilole anakaa na niu wapi kule? Pugu. Pugu kule Kajiungeni ndio anakokaa.
Kajiongeni sijui nani
Shughuli iko Kinondoni. Sasa unaweza kukuta nakumbuka Uchebe ni fundi gereji.
Unaona foleni
Huenda alikuwa na kimeo, yuko Kinondoni
huko huko.
Mwananyamala.
Mwananyamala. Kwa hiyo huenda alikuwa na kimeo, alienda kukipiga fasa cha nani cha mteja, akamwambia wife wake bwana usitoke, naenda mara moja kwenda kule, shughuli ikawa kubwa.
Yeah.
Na yule ni mteja. Kwa hiyo ametoka huku alitegemea kwa sababu kuna birthday, huenda mambo mengine yakaendelea, yeye akayakuta yakiendelea.
Ndio. Ndio.
Kumbe yeye acho huku MC bwana aka hold on kule. Akasema hapa keke ikatu mpaka Uchebe atokee.
Waka baba mwenye nyumba.
Sasa unaonekana nakumbuka MC mwenyewe Baba Levo. Na Baba Levo anamiliki Shilole. Kwa hiyo Shilole hana lolote MC kwamba wewe mama tulia, shughuli umeniachia mimi ndo na control.
Ndio.
Hapa keke iliki mpaka Uchebe aje.
Uchebe.
Kwa hiyo mpaka Uchebe anafika pale tayari mama amenuna kavimba vibaya vibaya.
Bibie kavimba.
Alafu Uchebe amefika pale kwa sababu anamjua mkewe alikuwa anacheka, anachagua keki.
Yaani ile video wakati ana nani keki pale.
Uchebe akaamua mwenyewe aende
Anachapa keki amenuna.
Ya, alichokuwa nafikiria, alichokuwa nawaza wakati anaichambua chambua ile keki, wakati Baba Levo anaongea anawaza huu bwege huyu,
akamsaidia. Nimlishe au nisimlishe? Huyu bwege nimlishe au nisimlishe?
Simrishi.
kwa sauti ya Mama Terry anavyosemaga, huyu bwege, ubwege mtozeni.
Weke. Mtu
Na Uchebe naye akachukua pale, akaenda akamlisha, hapo akamlisha hivi.
Kamisha.
Ingekuwa vision mngekuwa mnaona.
Alafu anafanya hivi.
Alipompa kamaliza, Uchebe kalishwa keki kafly kasepa. Anasema Baba Levo akamwambia, hii shughuli yako bwana urudi.
Shilole. Shilole.
Nani Uchebe akasema bwana huyu mke wangu lazima nimuonyeshe mara vidavi.
Wifi yangu namuelewa sana.
Akakumbuka siku ya harusi yao, akachukua kipande cha keki kama mdomoni kumlisha nani Shilole, Shilole kafumba mdomo. Kufumba mdomo Uchebe akamwambia sio shanga. Mage Shilole mwenyewe akawahi kutembeza makofi hapa.
Akanani pembeni.
Akarudisha mdomo, akachukua keki akamaliza mwenyewe, akachukua za haya bwana MC na kuachia huyo mama. Haya Shilole mwenyewe hana maana, lakini kiukweli kama mke na mme sawa, zile ni tofauti zao, na Shilole amealika pale kuna medias na nini.
Yeah.
Haitakiwa tu kupunguza hasira, wangetoka nyuma ya kamera.
Wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Nyuma ya kamera wakamaliza wakayamaliza, lakini kwa kile alichokuwa amemfanyia pale, mi personally nimemsaidia Uchebe kuona aibu.
Mingo, unajua ndugu hawa dada zetu, mama zetu wako too emotional.
Sikupenda.
Yani pale wanapouzika, yani hisia zao kuzificha ficha, yani mtoto wa kike
Yani mno.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
kuzificha ficha ni ngumu. Yani yeye ni lazima kuone.
Mimi nakuelewa.
Yani umeona?
Nakuelewa untouchable.
Lazima kuonyeshe. Na ukiangalia katika
Mimi nilioa namuelewa zaidi. Na kama ataniruhusu nitawapeni kisa kilichotokea juzi tu hapa.
Mimi mwenyewe
Kilitokea juzi tu hapa.
experience yangu tu kwa experience yangu tu kwa PD anapozungumzia hili.
Nitawaambia. Endelea.
Umeona?
Na yani kitu kidogo tu.
Kwa hiyo
Kisa
Wewe relax.
Wewe hapo.
wewe relax.
Tulia.
gani?
Sasa
Tuliza boli.
Sema ataelezea mbona wai?
mbona unakaa
Ili kuelezea kwamba wanawake hayo ndo mambo yenu.
kama unaoga nje bwana.
Wewe tulia.
Sasa umeona? Hawa wanawake bwana, dada zetu, mama zetu ni watu wako kihisia, wako yani too emotion, faster sana, wana react, yani kwamba unapowafanyia kitu umeona. Na ndio maana hata iye tu kumasiara masiara nao, ukimpa kitu ambacho kitamuma ushamvuruga.
Ushamvuruga. Wakati ndo alianza.
Na yeye anaweza kaanza kukutania, lakini ukampa ile yake
Ukamvuruga kabisa yani.
yani utamvuruga
Ukiuliza oh sisi viumbe tuko sisi dhaifu sana, dhaifu kwenye utani.
umeona.
Utani na udhaifu.
Kwa hiyo ukiangalia situation nzima, wakati Baba Levo ana muintroduce jamaa, unajua Shilole kwanza shingo yake aliipiga huku,
Akuangalia hata kumwangalia.
Amwangalie.
akutaka kabisa kumwangalia Baba Levo.
Hivi unajua kununa alikuwa yuko.
Yani akutaka hiyo, kashika sahani alafu akaangalia kuwepo kishika sahani, yani akaa iko hivi, mume yuko upande huu, basi iko hivi tu.
Wakati mmeo yuko upande wa huku.
Baba Levo akasema sijui nini nini, akaileta ile sahani hapa pap, akaive jamaa akataka kupeleka kwamba amchague kipande, akaamesha akaisogeza sahani, akachagua kile kipande, jamaa akalishwa.
Akamwambia chagua kipande. Baba Levo akamsaidia kabisa, hebu kipande hicho hicho. Akasogeza sahani. Tulia niache mwenyewe nifanye shughuli yangu.
Sasa akainasisha kile kipande, labda mkeo akipokea. Unajua watu wanaishi kimahaba jamani, mahaba ni uwe dem, yani hakumwangalia usoni, yani Shilole yani alivyomlisha akarudi tena kwenye sahani yake ya keki.
Na mwenyewe nikamlisha hivi.
Jamaa kama anacheka anarudi. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumeona mengi kidogo, tumeona vitu vingi,
Mna experience.
My experience.
tuna experience ya vitu kama hivyo, tunaona, tunajua kabisa bwana, wanawake au watu nani ni watu ambao ni rahisi sana kukasirika. Saa nyingine pale utakuta ni kitu kidogo sana, lakini ndio tayari kashamtoa kwenye mudi. Na hawa watu kutoka kwenye mudi,
Unaweza kwa kitu kidogo labda nitumia message ajibu.
Au kachelewa kujibu.
labda akamuuliza uko wapi, akamwambia bwana usisumbue na kuja, umeona.
Si nimeshakwambia nakuja, wewe kila saa tu unaniuliza uliza, kanuna.
Kwa hiyo kanuna. Sasa pale sasa hawa watu, yaani mwanamke
Kwa hiyo nisiulize.
Una haki ya kuuliza.
una haki ya
Na kwa nini
Sasa.
kuuliza.
sikujibu?
Naweza nikakupa excuse ama subiri nikueleze kwa nini sijakujibu.
Na ndio nakuja huko.
Subiri nakuja huko huko.
Sasa tatizo wao wakitaka watakajibiwa hapo, bwana subiri.
Subiri
Unadharau. Sasa labda kama kuwe pale anapoongea atamwaga mchele kwenye kuku wengi.
kwenye kukwengi nasubiri privacy nikujibu.
Umeona? Au kabanwa.
Mwenzangu ushanuna.
Lakini nijibu hapo, unijibu au una mwanamke?
Kwa nini uchelewe kunijibu?
Bana anaweza kukuuzia kesi.
Maana sio tabia yako.
Yaani anaweza kuuzia kesi hadi hapo hapo kwamba una mwanamke, unijibu hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwani jamani, wewe subiri, mimi nakuja nikupe nakuja huko huko.
Sina kuja huko huko, wasiwasi wako nini? Na keki ya mlisho mimi ndo wa kwanza kulisha.
Yaani hawa watu kubadilisha mood ni kipindi.
Seku. Yaani hawa ukisikia ile inaitwa mood swing. Ai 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 ai.
Ni kama kusnap finger.
Ya kabisa.
Au kama unavyowasha switch
No second.
Yaani second washa.
inawaka inazima, inawaka inazima.
Ila mi uzuri wakati nakutana na PD, wakati sasa tunapanga, yani kila mmoja anaeleza weakness zake.
Awa.
Maana wakati tunaanza kabla hatujaanza kwa kwenye mahusiano, Yeye ana dream zake na mimi na dream zake. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunazungumza kwamba bana, mimi weakness zangu hizi hizi, ili kila mmoja aone je, naweza kuzienda au kwamba mwenzangu ana weakness hizi.
Ama wewe mwenzie.
Moja ya weakness alizozimention ni mood swing.
Okay.
Lakini at that time wakati tupo mpaka tumefikia pale tunazungumza, I didn't notice hizo mood swing.
Sasa hivi ndo naanza kuzielewa sasa.
Sasa aliponiambia kwamba moja ya kitu ambacho nataka kunizoea na mood swing.
Yeah. Okay.
Nilikuwa nazisikia tu mood swing.
Sasa hivi ndo unazielewa vizuri.
Na blaza.
Baada sasa kuzikubali kama mimi mood swing, mimi as long as nakupenda wewe hizo mood swing nitakubaliana nazo. Nilizokuta hayo mashuti ninayokutana nayo.
Tana nayo.
Yani
Yani
just a second tayari vurugu mtindo mmoja. Sasa just a second mood swing tayari imebadilika. Sasa hiyo mood swing kuibadilisha sasa aje nomo.
na kuelewa. Na kuelewa tu blaza.
I say acha
Na kuelewa tu na kwa
Pole.
kabisa, acha.
kufahamisha ni kwamba wanawake wengi wana mood swing. Na ndio maana unatakiwa, ndio maana mwanaume unatakiwa saa zote yani wewe yani
Ishi na mwanamke kwa akili,
kwake.
Nakubaliana na wewe
hata maandiko.
Kwa
shemeji yangu.
Alafu mara nyingi uwe mjinga.
hiyo yani pale ndio maana Uchebe
Siku zote.
Yeah.
wewe jifanye mjinga.
Yaani wewe mjinga ndio mtaishi, lakini ukijifanya wewe hizo mood swing, usilete hizo mood
Machino.
Moto alionao yeye na wewe ukaendeleza huo moto.
swing zako. Utakuwa petroli.
Sisi tulioa unaanza kuona anafunga, anaanza kuweka nguo kwenye begi.
Unamuuliza, hiyo mood swing ndio unapakia kwa hiyo. Ndio nishaamua kupakia. Sasa wewe uko da ngoma iende Mwanza utakutana nayo leo.
Naenda kwetu.
Umesikia?
Picha inaanza na ule 60,000.
Mnatoka sebleni.
Wewe akienda akirudi.
Mnatoka sebleni mnakula chakula mnacheka vizuri. Mkiingia kitandani mwenzako kanuna kashajifunika.
Hapo kajifunika gubi gubi.
Gubi gubi.
Sasa unamuuliza mwenzetu vipi?
Alafu niache bwana.
Niache.
Nini?
Kwani nini?
Wewe pale unatokaje mezani bila mimi kuniaga?
Toka lini tunaagana mezani?
Wewe unaona mezani.
Sasa hivi viumbe.
Umeona? Unajikuta sasa hapa jamani.
Acha kabisa yani. Acha kabisa.
Kwa hiyo wanawake ni watu ambao lazima kuishi nao kwa akili.
Mimi naheshimu ila
Mbona hujaniaga wakati unaondoka?
Mbona hujaniaga?
unaondoka
Nimeshampa ratiba kwamba saa 8 ikifika nitaenda kukutana na kina Godi Mbagala. Sio? Yeye anaondoka ana mambo yake. Alafu mimi saa 8 ninapofika naondoka.
Unaondoka
Unaondoka.
Ananipigia simu ananiambia uko wapi? Ah, niko njiani
naelekea
Naelekea
nakaribia
Mbagala.
Mbagala.
Mbagala. Ah, mbona hujaniambia? Ananuna. Ah, unanidharau, sio ni nini, au niheshimu, sio ni nini.
Ananuna. Si nilikwambia lakini kwamba saa 8
Nakwambiaje?
Lakini hiyo ratiba si unayo?
anaanza maneno kibao. Si unayo unajua kwamba saa 8 naondoka.
So lengo lake yeye kila
Ngoja subiri.
Nimeondoka nyumbani, upo.
ndio naondoka.
Lengo lake.
Subiri kwanza.
Yeye anachotaka.
Nimeondoka nyumbani, nimekuacha. Nimeondoka, nimekuacha.
Unajua kwamba saa 8 nitaondoka.
Mambo mengi sikumbuki vitu vingine.
Ah, wapi? Unakumbuka vizuri sana. We lengo lako wewe, lengo yake yeye, ile naondoka nimwambie hi honey, ndio naondoka naelekea.
Ndio naondoka hii saa 8. Wakati na wewe pia una mambo mengi.
Sasa hiyo na mambo mengi naona ni kitu cha kawaida.
Huwezi kukumbuka.
Sasa unajua?
Nimeondoka, nimekuacha nyumbani. Mimi najua mume wangu yuko nyumbani.
Yeah.
Lakini unakumbuka saa 8 nitaondoka.
Alafu no, subiri, uko nyumbani. Unapoondoka baby ndo naondoka.
Sio lazima
Sio lazima.
Ni lazima, kwa sababu kwa
Wewe unafanya hivyo.
nini mimi nitapenda uniage?
Hivi ngoja.
Subiri, mimi nini?
Kabla hujamaliza, nitoe mfano. Jinsi wewe ulivyokuwa busy kwa siku moja ikianzia asubuhi mpaka jioni.
Jioni.
Wewe unaweza kukubali kwamba sikia sasa ile saa 8 nakwambia ndio unaondoka. Wewe unavyojua wewe ulivyokuwa uko busy. Mara huku si ufundi rangi, huku si fundi hivi, huku fundi furniture, mara si kubadilisha kitambaa, utakumbuka wewe.
Fundi furniture.
Ila wewe unataka wenzio wakumbuke. Nye viumbe.
Na ndo bwana.
Kwa kisao huo ni mtiti huo.
Hapo mtiti kimenuka.
Mtiti. Kwa sasa mimi ambacho nakifanyaga ambacho huwa kina workout. Nikishaanza kuona maana sasa zitaanza kuja message mfululizo. Yataanza kufukuliwa na makaburi mengine.
Na
Sasa
Sio ya kuaga tena.
wanakumbukumbu wa watu.
Ndio maana na Jumapili.
nachokifanya sijibu message. Na nyamaza tu, sijibu tena.
Yeah.
Kwa sababu ukienda kwa moto wake
Kwanza kila mtu akachukua begi lake akarudi kwao.
Na usipojibu ndio anaona mdharau sasa.
yani ni bora kwa sababu
Na yani nakwambiaje, bora usijibu kuliko yani anachozungumza Sky hawa watu kwa hizi na watu na watu na katika yani iwe kwa sababu ndio maana Uchebe akacheka akasema mimi huyu najua
Jamani, jamani.
Anamfahamu mkewe.
ana mudu.
Najua wapi nitakaa naye tutaelewana.
nitajua wapi nitamalizana naye.
Kwa hiyo ila hapa ananizalilisha mbele za watu hapa.
Sasa hivi huyu kasha yani treni ishatoka njia ya reli.
Jaleli kinachopata ni ajali.
Yani huwezi unachofuata ni ajali.
Huwezi kuirudisha.
Huwezi kuirudisha.
Yeah.
Iache kwanza itulie, baadaye mimi nitairudisha kwenye
Nataka nijue Sky alikuwa anataka kusema nini?
Ila the only experience unayopata hata simulia wewe wasiwasi wako nini?
Kipi?
Ha?
Ile
Atasimulia tu.
Tulia.
niliyosema ana hamu
Ni nini?
Anahamu.
Ana hamu nimwambie ile story yake. Unaniruhusu niseme hiyo story
Ni nini?
Unaruhusu.
Unamruhusu?
ambayo inafanana na Shilole.
Sema.
Unaruhusu.
Haya. So juzi kama mnavyojua guys, tuna ujenzi wa ofisi, sio?
Yeah.
Studio na nini nini.
Sasa mimi ni mvivu, ni miongoni mwa weakness zangu mimi ni kufuatilia vitu. Fundi sio ni nini, lazy sana.
Hilo tunalijua.
Kwa hiyo sasa namwachiaga yeye. Sasa mimi
Master.
Tunamjua master.
akanipa sekta ya kufuatilia aluminium mlango.
Akakupa boko.
Unaona eh?
Make uyawezi
Sasa mimi sio mtu wa kufuatilia sana. Yaani ni like umeshaniambia hivi sawa, fanya ni nini. Sifuatilii details nyingi like si uweke hivi si nini. Sasa tinted haikuwekwa mwanzoni. Kaja huko alikotoka kanikuta pale.
Ishafungwa aluminium.
Kawaka.
Tinted bado.
Mbona naona ndani? Kaingia anataka kuongea na mafundi sasa, yani awakie.
Kama kawaida
Mimi nikamwambia acha bwana, acha, kwa sababu tuta create scene hapa.
kabisa kabisa.
Mume na mke wanaanza kubishana, si ndio?
Yeah.
Nikamwambia acha, nikanuniwa.
Mnunu.
Akaondoka.
Akakuacha.
Aka tumia message. Ah, unandharau, si ndio maana ni nini, endelea mwenyewe, sisimamii tena.
Hata usiposimamia wewe tena kuna shughuli tena pale.
Eh?
Sisi simamii tena.
Yamefika hayo tena.
Simamia mwenyewe.
I mean tunatoka 0 mpaka 100 so fast.
Kasha
So fast.
Eh?
Yaani tena usimamie wewe asimamie tena.
yani wanamalizaga mapema.
Hata usiposimamia wewe tena kuna shughuli.
Akiamu nikasema hii shughuli.
Kwa sababu hii shughuli.
Sasa nikaja nikamkuta amekaa hapo.
Asimamii tena.
Chris alikuwa amekaa pale, nikamwambia njoo basi tuongee. Sitaki. Mbele ya Chris. Mbele ya Chris. Chris akashuhudia kabisa. Wewe president vipi leo? Unaona?
Kawaka.
Akajua kimeshanuka huyo.
Yale yale ya Shilole, hakutaka kujali kwamba kuna kamera zinamwangalia nini.
Ndio kuna nini?
Yaani kamua tu kunizingua yani.
Yani hao mimi nakwambia yani treni kishatoka nje ya reli.
So mimi nilichokifanya nifanyaje?
Hawajali nani anaumia.
Nikachukua simu nikaiweka chumbani nikaondoka. Kwamba ile asitume tena message kwa sababu ataona mwenyewe kwamba
Na kipiga atasikia zinaita huko.
Atasikia naita.
huyu bwege huyu simu kaiacha.
Mtie kwanza pressure, kwa kumpa kwanza pressure. Ana create bomu mwenyewe.
But uzuri wake nikajishusha, nikambembeleza, kaisha. Mimi na huyu watu tunagombana like yani, nusu saa tayari tuko vizuri.
Yani
Yani ndo I think ndio miongoni mwa sababu kwa nini tuko naye mpaka leo.
ndo watu wote duniani hamna ya.
Unaona? So huo ni mfano mzuri sana. Labda yeye mwenyewe pia aweze kujibu pia.
Tuhuma.
Malizia
Kamaliza.
Yameisha.
Si limeisha,
tukasolve vipi?
Yaliisha. Si nilikuwa nikasema
akakubembeleza limeisha.
Sikasema mmeongea.
swala tinted.
Au unataka kusema kwamba amekuwa idea zawadi ya gari.
Swala tinted. Basi tutaambiwa yeye mwenyewe amesolve hiyo swala. Tinted nikamwachia.
Haya. Hiyo hiyo lenyewe la boko lenyewe yeye mwenyewe ndo kalisolve.
Kalisolve mwenyewe.
Alafu na vitu vingine vyote kaendelea ingawa sema sisimamii tena.
Yakaisha.
Yaani mimi nakwambiaje, hawa watu wakishatoka nje ya reli hawajali nani anayeumia.
Yakaisha.
Ile mood swing.
Wajali.
Hata mbele ya wageni anakutoa
Hata
Yaani
nishai huyu.
kuchana kabisa.
nakwambiaje, ajali mtu huyu mtu kwamba anaumia, huyu mtu wao wanamwaga tu. Hawajali hapa kuna nini?
Ndio mama naambia kabisa wewe unaweza kuja yani majeraha ambayo unanipatia wewe huwezi kujua tu.
Oh.
Lakini nakuwa na majeraha ila sasa sina namna. Mimi ndio jalala napokea yote.
Una namna.
Maana ndio wenyewe viumbe ndio mmeumbwa kwamba nyinyi ndio nyinyi wadhaifu.
Afu ndo wako hivyo.
Kwa hiyo inabidi uyapokee yote.
Umeona? Na
Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa namwambiaje, nilimwambia umeongea nao, kwa nini mlielewana vipi? Kwa nini hawajakuwekea hivi na wakati tuliongea kwamba uongee nao wakufanyie hivi?
Kwa hiyo uli expect aluminium ilivyokuwa inakuja iwe ishabandikwa na tinted alafu ndo waje waweke.
Of course, ehe, kila kitu waje
Au waweke
wanakuja
waweke.
shutter zile
Unaona?
hawezi,
ambazo nyeusi.
Unaona?
lazima wabandikie pale pale.
Yeye sasa alivyoelewa,
Ukishafungwa mlango
Kuna ziko za aina mbili wanasema.
atasikiliza yeye alivyoelewa. Kuna vioo kabisa bila kubandika tinted unaviweka vile vyeusi.
Ehe, na vingine kuna vingine wanawekea huko huko.
Yeah. Huko huko.
Huko huko, yani wanakuja wanakufiksia.
Na ndicho ambacho ulikuja nacho kichwani utakikuta pale. Sio kuja pale unaona vioo vyeupe.
Ehe, unaona? Sasa kuja naona vyeupe vyeupe. Nikamuuliza, nikamuuliza yule fundi, nikamwambia inakuwaje? Hamna, alitaka yeye mwenyewe hivi hivi. Nikamwambia alitaka yeye mwenyewe hivi hivi, na kati tuliongea tukakubaliana kwamba hatutaki aliyeko nje asione ndani.
Aone ndani.
Unaona?
Kwa hiyo vitakuwa viwekwe vioo.
Viweke vioo ambavyo ni tinted.
Vioo. Yes.
Aliyeko ndani anaona nje, aliyeko nje asione ndani, imekuwaje?
Nje wa nje hawezi. Sasa unakuja pale unaona vyeupe.
Akasema oh, alitaka hivi.
Fundi anasema hivyo.
Nikamuulizaje? Nikamwambia umeongea nao, kwa nini wamekufanyia hivyo? Yani yeye alikimbilia kunijibu hivyo.
Kwa sababu anakujua, kwa sababu anajua akianza
Sitaki malumbano.
Na wakati mimi sikutaka malumbano, nilikuwa
kukuelezea umueleze utauwasha pale.
Huyu
nataka
Anakujua mkewe, kwa hiyo anataka kusumbua.
alikuwa ashawaka huyu.
Sura ushaiona tayari kabisa kishanuka hapa.
Mood, hana mood hapo tayari.
Hana mudi yeye, unamfahamu.
Sasa mi nikasemaje to create scene hapa. Kaambia acha. Kwa hiyo nilikuwa namkatisha hivyo.
stop it, stop it, stop it.
Stop it.
Afu mbele za mafundi na watu.
Nikamwambia stop it.
Stop it, stop it, stop it.
kwa sababu alishajua utakutoa boko.
Na mimi
Alijua utatoa boko.
Wewe ungetoa boko wewe.
sasa hiyo stop it, stop it, stop it mbele za watu na mafundi na watu wengine sikuipenda. Ndio maana nikakasirika.
Sasa tunge
Ukarudi huko. Ukaondoka sasa.
hapo
Ukasema huyu mpusi nitaenda kumkamata, atarudi huko nyumbani nitaenda kumnyoosha.
Nikaondoka.
we dakika 2.
Kwa hiyo hapo ulikuwa umekaa
Eti.
Ona dakika 2 kafika.
umefula.
Message tayari zinaingia kama umeme.
Kama customer care vile.
Kajitoa asimamii tena. Nikasema shughuli, na mimi ni mvivu kusimamia mambo kama haya.
Ukasema hapa shughuli.
Hapa shughuli itakuwaje sasa?
Au ukasema sasa itakuwaje kama yeye tena asimamie tena.
Maana bila yeye mambo hayaendi.
Kabisa.
Alafu chuma kimekuja kikakaa hapa kinakusubiria kwa maana kwa tamani sekunde tu uingie.
Ehe. Na mimi nikafika nikamwambia mama twende basi chumbani.
Ulipokuja akanakusikia utakujaje?
Sitaki. Mbele ya Chris.
Haya, umeona? Ana
Sikujibu hivyo skari. Sikujibu hivyo.
Oh, haya basi haya. Ngoja, ulijibuje?
akusingizii.
Haya basi.
Kweli.
Haya, akusingizii.
Ulijibuje?
Nilisema tu taratibu.
Ulisemaje?
Ah, sema taratibu.
Sitaki.
Ah, thubutu. Umenuna useme sitaki wewe.
Wewe bwana, unakumbuka siku ile hapa? Siku ile hapa tunabishana kuhusu, nafikiri iko kuhusu nini ile? Unakumbuka hivyo kwa tujibu mimi sitaki naondoka. Ah, kaondoka. Yaani Sky
Sitaki. Ndio Sky alijibiwa hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yaani mimi naamini moja kwa moja. Yaani nimepiga
Sitaki.
Kwa jazba kali.
kwa jazba kubwa.
Kali ukasema leo shughuli ipo.
Muziki moto umewaka huko.
I say nikasema hapa, hey, na mimi nilivyo mvivu kusimamia mambo, huyu bibi akikataa shughuli imekwisha.
Ukasema nitaumbuka mimi. Hapo ngoma ndo mbichi.
Mambo hayaendi. Alafu ndio ngoma mbichi mno.
Bado. Mno.
Basi ndio hivyo, tunawamudu lakini hawa.
Lakini sasa master hapa alipo anatamani angekuwa huko.
Yaani mimi
Tunajua namna ya kucheza nao, lakini
ya.
Hawasumbui.
Mimi ndo maana nasemaga kwamba
Mungu ametupa busara, katupa akili ya kucheza nao.
Kwa kweli. Mno mno mno.
Kwa hiyo nikamchezesha, akatabasamu likarejea tena.
Na maisha yanaendelea.
Tinted imewekwa na meiona tinted ilivyo kali, mtu
Hivyo kaa.
kali.
huoni ndani.
Na akatupa plani kibao zingine, yani anajasusa kwamba
Kama
Yeah.
the hustle continues.
Kwa hiyo sasa nimetoa huo mfano kuwaeleza kwamba hawa bwana sometime anaweza kawa ni adhabu anataka kukupa mbele ya watu.
Na yeye ndo master. Sure.
Ya.
Pengine pia Shilole alitaka amwaibishe mumewe kwa kitendo alichomfanyia, na inawezekana ni sababu ndogo kwa kijinga kweli kweli.
Yeah. Obviously.
Na nafikiri na watu ambao wanasema wanamlaumu Shilole. Sio yani kwa sababu ndio iko hivyo.
Yeah.
Lakini
Iko hivyo hutaki kumlaumu Shilole ya.
Yaani
jana nilisema kitu jamani, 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 nilisema kitu nikasemaje?
umeona.
Nikasema hivi.
Mbona unaenda kwenye simu kuliko kitu chenyewe?
Eti umeandika au?
Naenda kwenye simu ndo nataka niwaonyeshe, nataka niwasomee.
Kwa hiyo uliposti
Of course, nilipost nikasemaje? Kwa sababu wananijua kama hivi, I am a proud wife for an imperfect, perfect husband. He's the only one in this world who can tolerate my madness.
Sawa, ni Sky.
ambaye ni Sky.
Tuliona, mimi niliona hiyo nika like tu, lakini sasa tunaomba tutafsiri kwa sababu Kiingereza kitatia njaa.
Aya, kwa Kiswahili tafsirie
Ni mwanaume pekee ambaye anaweza akavumilia makelele
uwehu wako au?
Wehu
yangu,
Uwevu wako
wako angwe.
uwehu wangu.
peke yake.
Maana naweza nikawa naongea, naingia chumba hiki, natoka hiki, narudi chumbani namkuta tena namsemesha, natoka.
Alafu unarudi kule. Unaona bado hujamaliza, hujamalizika, unarudi tena huko huko.
Hapa blaza ana kazi. Tuendelee.
Ye shughuli anayo. Ile uzuri anajua kuku sio kwako.
Shughuli anayo. Kwa sababu shughuli
Unajua kwa kienyeji hutaki kukimbizana naye barabarani.
saa 12 ndani unachinja.
Unamsubiri saa 12 akiingia unaingiza mkono unachinja. Sio unaweza kurupushana naye wala mifito imekuchoma huko atakuwa wote machizi.
Kabisa
Lakini yeye anajua kuku kwake kienyeji amsumbui. Saa 12 tu anakamata anachinja.
amsumbue anachinja mwenyewe.
Maka anarudi mwenyewe unaingiza, ukiingiza mkono unamkamata. Lakini mchana kwa kienyeji
Vizuri kabisa.
Na umesikia?
Umpati.
masaa 5 jasho linakutoka umkamati ngo.
Na asubuhi kuku ukimfungua ukifanya anakimbia mwenyewe. Unamwisha mchele anakula.
Anakula.
Sasa mfano mchezo.
Kwa hiyo huyu kuku wa kienyeji amsumbui.
Kwa haya amsumbue.
Hawezi kukusumbua.
Yaani kiukweli.
Ila bwana issue za mood swing. Girls, I say, jamani wanawake hapana.
Na hizo yani hizo ndo tatizo.
Hilo ndo tatizo.
Na mimi
Hata kama hujaumbwa na busara, hujakubali kuwa bwege, utakuwa kila siku kwenye into a new relationship.
Uhusiano unakufa. It's over, it's over, it's over.
Kila siku utakuwa unasema it's over, kesho unakutana, kwa sababu wanawake wote wana mood swing.
ya wote na
Hata asipo mention kwamba bwana nina mood swing. Hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaachana nao kila siku.
Kwa mwanaume inabidi uwe na kifua.
uwe na
Unatakiwa uwe na kifua,
Yeah.
kifua, uwe na busara, ujue kujishusha.
sure. Uwe na busara, ujue kujishusha.
Yeah.
Kwa sababu hawa watu yani wanavyo nani, wanavyo hizi swings mood zao. Yani kama mtu ambaye una hasira, unakuwa kila siku, yani wewe kila siku
Yaani inabidi ukubali tu wewe yani wewe ukubali.
unabadilisha. Na ndo maana tukirudi kwenye kesi ya Shilole, mimi simlaumu Shilole kwa sababu watu wanachukua, kwa sababu hiyo kitu wanawake ndo wanayo.
Yaani hiyo kitu ndio wanayo. Sasa swala la busara la kujua wapi ni wapi ndio mfano ndo Sky aliotoa.
Umeelewa?
Baby Sky alikuwepo hapo, Chris alikuwa hapo. Yaani hakutaka kulifanya hivyo, lakini hakujua wakati huo yuko nani, kwa sababu tayari majini yake anayo, akamwambia sitaki.
Yashapanda hivyo. Yashapanda.
Yaani hapa hajui kama hapa mbele kuna mama mkwe yuko hapa, hayo
Umeelewa?
Anakulipua tu.
atajua, atajilipua.
Yaani hapa hata angekuwa baba mkwe, so angesema hivyo hivyo.
Kwa sababu angesema hivyo hivyo, kwa sababu wakati huo tayari yuko kwenye peak.
Yaani
Kwa hiyo hao ndio, kwa hiyo na hivyo Shilole hakujua kama yuko na wasanii wenzie, kuna makamera, kuna nini kwa wakati ule, kwa sababu shetani tayari anashafanya mambo yake.
Kuna nini hakujali. Shapana mood yake isha change.
Akavuruga. Sasa hizi anakuwa anajilaumu, anaambia sasa hizi najua baadaye pale alimbembeza mimi, samahani, nisamee, wewe ushanizoea, lakini umenizalisha mbele, achana nayo hapo, wewe ushanizoea.
Ndio sio umeona? Nini?
Wameamaliza.
Amemaliza.
Wameamaliza na umeona post
Simple.
Na ndio maana nani alikuwa anacheka tu kwa muda wote.
picha.
Uchebe.
Ndio maana Uchebe hata kuonesha kwa nani, kwa sababu anacheka.
Alikuwa anacheka kwa sababu ashamjua.
Sasa watu, wewe mtu ukianza kushabikia si nini hakutakiwa kufanya vile jamani. Ndio watu hapo hivyo. Yaani utakuta hata wewe mwenyewe unafanywa na girlfriend wako.
Wote wanawake.
Ni couple gani ambao inaishi perfect tu,
Hakuna, hakuna,
Hakuna couple perfect.
hawakorofishani?
hakuna, hakuna.
Hakuna kitu kama hicho. Na kugombana, kununiana, kufanya hivyo kushautiana nini ni kawaida katika couples, katika relationship.
Na ukiona wewe paka sasa hivi mumeo hujagombana naye au girlfriend wako hujagombana naye,
Jua mna matatizo.
Unajua mna matatizo.
wote mna matatizo.
Yes, kabisa.
Wote wawili mna matatizo.
Mimi na
Kwa sababu hiyo ndio side ambayo kila mtu anamjua mwenzie kwamba ni mtu aina gani, na side ya kusema kwamba hapa sasa mwenzangu bwana, mimi nikifanya hivi navumilia, najishusha, mwenzangu nikifanya hivi yuko hivi, mwenzangu nikifanya hivi yuko hivi. Sasa wewe unasema hakuna couple ambayo iko perfect. Kila mtu ambaye yani sasa
Ni vizuri kumjua mwenzio, ni vizuri. Mimi Sky namjua. Sky akiwa amekasirika, jamani, akiwa amekorofishana na mtu, akishika simu anajibishana naye kwenye simu. Yaani ni mara mia huwa anamsemesha ili aache, lakini kwanza utakuta unajibiwa vibaya, ndo kama juzi aliyotokea.
hizi kwa kwenye grupu. Yaani kakasirishwa kule, utafikiri kagombana na mimi.
Ehe, ndo
Na mimi ananijibu wewe.
umeona sasa.
Huyu naye uzalendo kamshinda akaja kwenye grupu. Kama shevo, hii message itakuwa ije huku au ije huku huku ndio.
umeona sasa kichuma hicho. Oh.
Akasema wewe itakuwa ije huku huku, maana naona naingizwa kwenye mambo ambayo hata sihusiki.
Subiri. Hivi unajua yuko hivi unamsemesha afu akiwa na hasira. Yaani Sky akiwa na hasira akikaa hivi, waga yuko tu, utasikia yani yuko ana type, yuko labda yupo amekaa kwenye kompyuta anafanya kazi, utasikia hivyo, yani anashusha pumzi ndefu.
Wewe unajua tayari kumeshakuja hapo.
Alafu yani kuna sura fulani. Unajua mtu uliyemzoea kuna sura fulani. Sasa ile ya juzi ambayo mliishuhudia nyinyi wenyewe, ile ya juzi alikuwa mishipa hii imemtoka, ana type, nikamwambia mzee, chonde chonde, usije ukasema kitu ukatoa boko mtu akatumia against wewe.
Ukajua kimesha ukatoa boko. Na wewe kuonekana kilaza.
Yani nilikuwa hivi, si uniache?
Nikaiona kama imekuja kwenye grupu kwa shehe, mbona ina huku imekuja huku, ije huku huku.
Umeona? Hivi si uniache nini unanisemesha? Si uniache? Niambia baba, mimi nakukumbusha tu. Nimekwambia uniache. Anarudi, anageukia huko.
Basi tu
Jamani.
Ukasema wewe kila mmoja anamjua mwenzie akiwa na
Nikasema
Hapo nilikuwa namweka sawa bwege mmoja hivi alinivuruga.
hasira.
haikuvuruga. Of course kuna watu wanakaza.
Aisee bwana, mambo ya hasira bwana.
Lakini nashukuru aliisha salama.
Yalisha. Mimi bwana nimezoea
Yaliisha, lakini
Yeah.
nimeanza na
baadaye nilikuwa nimekasirika. Kwa hiyo akawa sasa akageukia huku sasa kuanza kunibembeleza
baada ya kulimaliza kule sasa.
Yeah.
baada ya kumaliza, kwa sababu kiukweli nilichukia.
Anajenga nyumbani sasa.
Mimi unajua mtu usiongee, usigombane na mtu au ukawa unaongea huku na hasira, unaweza ukasema kitu kikamkwaza mtu.
Yeah.
Na unaweza ukasema kitu kibaya ukamtukana, kama ndo mtu mwingine ambaye anajua nani anaweza akakitumia kile either labda kwenda kufanya kitu fulani, unaona, kukushtaki ama nini, kwa sababu tu umeongea maneno fulani.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa mimi nilikuwa ninamjua alivyo, unaona, namjua alivyo.
Ndio nahangaika hiko ndio nilikuwa nahangaika hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa na sikuacha, nilikuwa nampigiza kelele kweli. Anasema, kwa hiyo umeniona mimi mjinga, umeniona mimi sina akili, nachoandika wewe unajua nikupe basi simu sasa uangalie ninachoandika.
Ona
No baba, mimi sitaki unipe simu yako.
mimi bwana namwambiaga PD siku zote, uzunguluke, unune, ukasirike, ufanyeje, you are still mine, I'm yours. Kwa hiyo hata anune afanyeje, at the end of the day naambia kila siku hilo namkumbushia kwamba hata wewe umenuna, umekasirika, hutaki kupokea simu, umekasirika, ujibu, ufanyeje, at the end of the day I'm yours.
Sasa
Kwa hiyo wewe ukae tu, sometimes it needs time kutulia.
yeah. Na mkisha juana, akielewa.
Yes.
Sometimes unajua kama unajua kabisa kwamba weakness ya mwenzako ni kitu ukaielewa, ni rahisi sana kuishi naye.
Hasa your mood swing.
Unaona, ni rahisi sana kuishi naye.
Lakini jamani kuna watu hawavumiliki kwenye mood swing.
Your mood swing.
Yaani yeye kila saa change kila.
Sasa
Kuna wengine hawawezi kuvumilia.
Kwa sababu
Of course kuna mood swings zingine vika. Sasa kama una mood swing ukimaliza kila siku unavunja vyombo vyote hivi.
lazima.
Kila ukipata mood swing kila siku unavunja vyombo vyote mnanunua vingine.
Wait.
Au unavunja TV Sasa hiyo sasa tutakuwa tunatia.
Kuna wanawake au Fidi aliwahi kusimulia, alikuwa na mpenzi wake mmoja wakigombana, yani viglass hizi zinapigwa chini zote.
Kesho mnanunua nyingine.
Sasa huyo mbaya.
Sasa huyo mbaya, maana sasa hiyo
Mm.
Wa kuharibu vyombo.
kuna meme moja ilikuwepo ya mtoto. Alikuwa anaonyesha kitoto kidogo kikasirika, anavunja vitu vyote ndani kabatini chumbani, anaenda anatikisha zote. Akasema inafikiri kwa Chris Mauki, akasema mtoto kama huyu unataka kumcontrol, maana biashara kama hii, kama umri huu uko mbele
Yeah.
Akiwa mkubwa.
anapokwenda akiwa mume wa mtu atakuja kuua mtu.
Hata huwa mtu.
Kwa hiyo ndio hayo mambo. Kwa hiyo anazosema untouchable, kuna mood swings zingine unaweza kuzicontrol, lakini zingine unasema ndugu yangu nimekuvumilia wewe, kila mtu aendelee. Sasa kama hili hiyo gharama hizo vitu viishi ngapi?
Yeah.
Kila siku ukija ukasika unachomoa unavunja vyote.
Unachomona vunja vyote.
Tunaenda tunaanza kuuliza hiki hakipo hiki hakipo.
Ah, hapana.
Hiyo hapana. Kwa hiyo kuna untouchable anavyosema kuna mood swings zingine zinavumilika, unasema huyu bwana can handle this.
Unashika glass unatupia kwenye screen ya TV. Yeah. Yeah.
Lakini kuna mood swings zingine inakuwa shida.
Lakini lazima jamani mjicontrol. Mipaka lazima iwepo.
Iwepo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunafurahi kwamba ya Shilole na Uchebe alishaisha.
Lakini vitisho. Yeah.
Yeah, sure.
Na ndio maana hata yeye Untouchable nikawa namwambia, akasema kati ya watu ambao walivyokuwa wanafunga ndoa nani Uchebe na Shilole, hakuna mtu aliamini kama leo wangekuwepo hapa.
Yeah, ni mambo madogo haya. Mm. Yeah.
Yeah,
Yeah.
Kwa hiyo unaona wamedumu na hayo yametokea na
wamedumu. Wamedumu.
Washasomana.
washamaliza. Washasomana, kila mmoja amechukua.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio unagundua Shilole alikuwa na uhusiano wake uliopita alikuwa kila siku mtu anampiga mashuti.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakazania kwamba na Uchebe itakuwa hivyo hivyo. Lakini umeona imekuwa tofauti. Kwa hiyo sasa ndio wamekutana, wamesomana, wanaelewana.
Yeah.
Tofauti zao ndio tofauti nafikiri ya kwanza tunaiona. Ya mwisho tuliona Shilole akimtetea mumewe amechaniwa suti Mlimani City
Yeah.
Man City.
Yeah.
kwenye shughuli ya Chibu. Kwa hiyo tofauti zao wanazimaliza huko.
Alimpiga yule kichwa.
Hii ilifika hapa, ilimshinda mpaka akaamua kuzungumza, lakini sio kwamba hawatofautiani.
Hii imefika.
Yeah.
Ya, na hii sio kwa sababu mimi ni kidogo nilibahatika kwenda kwenye mgahawa wao.
Wanatofautiana sana.
Yaani unaona ni unaona chemistry yao kama mtu na mumewe kwamba kwa hiyo hivi haya masuala ya watu kupishana
Ni mambo madogo.
Kawaida.
kimtazamo, kikauli ni kitu cha kawaida kwa wanandoa. Na yani kama wewe hujaoa kidogo itakusumbua. Unaona, lakini kama umeoa ni kitu ambacho kipo kwa wanandoa. Hata marafiki tu vyombo vyenyewe kabatini vinagongana.
Na wanandoa hapa wametuelezea hapa.
Umeona? Na wanandoa hapo wenyewe umeeleza kwamba kuna ndoa hapa
Kuna chuma hapa kina hatari.
Jamani.
Kilisusa kuendesha project.
kina mood swing hapa. Inaweza hapa akasema tusirekodi RoundUp na turekodi, kila mtu anamwagika kwao.
Na turekodi
Kwa hiyo hii kitu ambayo ni ipo kwamba watu kutofautiana na watu kuna nini.
Kwa hiyo Watanzania wasimlaumu Shilole.
Ni swala tu kutumia busara. Ya, usimgao mwisho. Na ndio maana
Kwa waliokuwa kwenye mahusiano wanaelewa ni kitu cha kawaida tu kwamba kwa sababu yule ni star na kilitokea pale basi.
umeona Uchebe alitabasamu.
Na trust me, mkishajua weakness ya mwenzako mkaishi hivyo nini, na nadhani mnaweza mkaishi miaka mingi sana katika mahusiano yenu.
Sure kabisa. Kwa sababu hakuna aliyekuwa perfect.
Yeah, hakuna aliye perfect.
Kwa hiyo kama unasema hivi kwamba huyu mimi niachane naye tu kwa sababu ya mood swing, wakati I can handle this, basi.
Hapana. Yeah, yeah.
Kuna mengi mazuri zaidi napata kutoka.
Kwa zaidi ya hiyo mood swing. Yaani kwenye
Yeah.
Unaona?
percentage mood swing ni 1%.
Mm.
Yeah.
99 ni raha tupu. Kwa hiyo niache
Jamani.
Kabisa.
Maana kuna
99 uteme bigiji kwa karanga za kuonjesha.
Yeah.
Haiwezekani.
watu katika, nikizungumzia tu katika watu katika hiyo mood swing. Kuna watu wakiwa kwenye mood swing, yani hata kama mpo 10 wanawavuga mpaka nyie wote mwe kwenye mood swing.
Wote mnachanganywa, wote mnakuwa kitu kimoja.
Wote mpo kwenye, mwe kwenye,
Yaani kama ulikuwa wewe uko na washikaji zako, anawavuruga wote, yani
Wote mnakuwa wabaya.
wote, yani anawavuruga.
anabaki wewe rafiki zako, yani anasahau hata kama wale mashemeji zake.
Yani kwa sababu yupo kwenye mood swing, kwa sababu yeye ana tayari kashabadilika.
Mm.
Yupo kwenye mood nyingine.
Haijabadilika tu wewe. Mashemeji wote mnakuwa na takataka.
Kwa hiyo kama kuna shemeji, kuna dada, kuna kaka, kuna baba, atawavuruga nyie wote kimaneno, kinini, kinini.
Ndani kuna dada, kuna uncle, bro. Uga wote.
Yani wote sasa lenyewe mood zenu mvurugike.
Yani wote mnakuwa kama mume wake tu anaona.
Kwa hiyo jamani kiukweli
Baadaye unakuja unaambia hivi, unajua pale kakako alikuwepo pale, anko akamwambia achana nao. Mood swing zishafanya mambo yake.
yani zimekuwa, yani kwa sababu yeye yuko kwenye bad mood, lakini anahakikisha wengine wote nayo mnakuwa katika maana so bad mood mnakuwa
Kwa kweli experience ya mood swing bwana, burudani. Mimi kitu ambacho anasema Sky hicho tu kwamba unabidi uwe mvumilivu yani.
yeah.
Hilo ndo la msingi. La sivyo, utakuwa kwenye mahusiano mangapi?
Uwezo
Utaachana wewe mood swing huyu, huyu mood swing huyu. Wewe kila siku utakuwa unabadilisha.
na kwa
Dili nao hilo tatizo halikimbiwi, pambana nalo hilo hilo mpaka uzizoe hizo mood swing. Maana kila siku utakuwa na mahusiano mangapi?
maana wanahakikisha kama wao wana bad mood, wewe una worse mood.
Haiwezekani.
Umemuuzi kitu kidogo, anakuja, hi baby, anataka kukuchumu huyu.
Umempa shavu. Ni vipi? Vipi? Kwa hiyo unajua kabisa okay.
Nakwambiaje? Tena wengine anaenda kulala kama msosi siku hiyo upikiwi, kama game siku hiyo ndio
Upikiwi? Upewi?
Hayo ya kutokupika hapana.
Sasa ndio hizo, tunazungumza sasa mood swing zimetofautiana, ndio tunazungumza kama za kuvunja vyombo.
Oh, yani ndio maana mnatofautiana, ndio maana nikasema mnatofautiana. Na ndio maana nikakwambia hivi kuna wengine akishakuwa na hiyo mood mbaya.
Utaambiwa kama alikuwa na tabia ya kunyosha nguo za kuvaa kwenda kazini, ambaye
Wengine wote
Nyosha mwenyewe.
utanyosha mwenyewe.
utanyosha mwenyewe.
Na hao watoto wewe si ndio unajifanya mwanaume, hao watoto asubuhi utawaandaa wewe. Ndio nasikia anasema mama tena leo unanipa mazoezi haya tena. Hao ndio utawapeleka wewe kwenye basi wapakiwe na kila kitu.
Kuna ndugu yangu
Mood swing hiyo.
mmoja simtajalia, nikienda kwa dada yake ana mood swing. Umeona? Dada yake ana mood swing. Hiyo siku hiyo tukikuta katika hiyo mood swing, ndugu yangu hapa azungumzi na mtu yoyote.
Hapakaliki pale. I say.
Umeona?
Hatari.
Azungumzi na mtu yoyote mpaka siku inaisha.
Wewe.
Kwa hiyo hiyo siku nikifika kwao
Wewe.
Wewe.
na
Na wewe umekuwa mbaya tena.
Wote.
nakwambia wote, kwa hiyo nikifika
Yaani hapo wote, mimi, yeye, mama, nani, mwanae, wote.
Hata kama kazinguliwa na mtu mwingine.
nakwambia
Kazukiwa na mtu mwingine kama humjui. Wote mnaunganisha hadi mwanae.
nikifika kwao
Udadadeki. Huyu ashazoea.
niambia bwana leo,
Angalia jinsi atakavyompokea.
Mara kwa mara lakini.
Mara kwa mara.
ananiambia hiyo treni imetoka njia ya reli.
Imetoka nje ya reli hiyo, iache hiyo.
Yaani cha wewe basi.
Tuendelee na mambo yetu.
Yaani kuanzia mgeni, mamake mzazi, kaka yake na watu wote ambao watakuja nyumba hiyo
Na watu wote tutakutana nao. Hadi mwanae.
Ni kausho tu.
ni mkausho mpaka hiyo siku ipishe.
Udadadeki mpaka siku inaisha. Mood swing hiyo. Sasa chombo kama hicho utakaa nacho.
Haki ya Mungu.
Kwa sababu mood swing ambayo mimi nimezoea kukutana nayo ni yani within some minutes tumalize.
Ah, hiyo sio ya nchi hii.
Sasa hiyo sasa unakaa naye siku nzima.
Na ndio maana tukamwambia.
Maana hapo manake siku kama ilikuwa njiani mama yako mzazi anakuja nyumbani siku hiyo, unamwambia bwana wife anakuja, ujue wote watachezea vitasa wote.
Afu yuko hivyo.
Yaani wageni watakuja siku hiyo, bora uanze kuwapigia kwa jamani leo msije, mimi nipo nyumbani. Kwa sababu hiyo mood swing inachukua 12 hours.
I say.
Sasa uone tu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ndo mood swing anazosema hili.
Jioni ndo anaanza kuwa normal.
mamake mzazi mwenyewe amsomeshi.
Amsemeshi. Anajua ngoma imetoka nje ya reli hiyo.
Hiyo ngoma imetoka njia yake, kwa hiyo tuiache.
Hizo mood swing gani? Kwa hiyo hizo mood swing bwana, achana na hizo mood swing.
Kwa hiyo mimi nikifikaga pale na
What is
Atakayemuoa kazi anayo.
hawezi kuolewa na mwanani. Yaani kwanza kwenye mahusiano tu unajua kabisa kichuma kifai mpaka umuoe. Sababu mood swing huwezi kuact. Inategemea tu mnaweza kwa mfano mkapanga appointment labda mkutane somewhere saa 10.
I say.
Bahati mbaya wewe ukaja saa 11. Tayari ashakuonyesha mood swing yake.
Yeah.
Kwamba yale umechelewa tu kwa kumind. Kwa hiyo huwezi kufikia mpaka usija kuoa, hamwezi kufika huko.
kwanza mwezi kuwepo kwenye maelewano.
I say.
Hamwezi kwa sababu mood swing haifichiki.
Umeona? Sasa iko chuma siku nzima unatumiaje message?
Unakitumiaje message?
Unakiambiaje baby I miss you?
I miss you, masaa 12.
Masaa 12 kama mamake mzazi amzongemesha wewe nani?
Can you imagine? Mamake mzazi tu wewe nani sasa? Aliyemzaa na mwezi wewe.
I say.
Ndio maana ile nakwambia trend imetoka kwenye limetoka nje ya reli. Unaweza trend mabewa yake yale 40 utalirudisha huko. Wewe liache lipinduke tu.
Mpaka urudishe wewe iache tu.
Yalla. Ndio hiyo mood swing hii. Natoka naambiaga mimi, naambiaga toka nizaliwe sijawahi kukutana na chuma jeuri kiburi kama iko toka nizaliwe na umri huu.
Bwana. Kama hiki.
Mood swing masaa 12. Au anaweza katoka hapa akalala na asubuhi akaamka nayo.
Wewe.
Hilo la kuamka nalo.
Haki ya Mungu nakwambia, huyu si mimi ndugu yangu siku nyingi anajua.
Oh!
Leo kesho wewe na mood swing.
Mimi nikifika kwao ndugu yangu, nikishaambia bwana hiyo treni imetoka njia ya reli, siongei.
Unaliacha.
Naendelea na maisha yangu.
Utaliongea vipi? Maana unaweza ukajibiwa jibu hilo.
Ukimwongelesha?
Mimi mwenyewe mamangu anajua kana maje. Na mimi nikishamjua mood swing yake hiyo simuongei.
Akujibu.
Ukimwongelesha kujibu?
Akujibu.
Jibu.
Wewe unaona tu sura imenuna, unajua hii tayari imeshakuwa.
Paka yani nakwambia paka siku inaisha.
Ndio maana mimi tukivurugana sitaki hata kuzungumza naye. Na kazangu kimya, kwa sababu anaweza akakupa jibu moja akakuharibia siku yote, siku yako ikaharibika. Sasa unajua kabisa hiyo ngoma imetoka nje ya reli na achana nayo, usubiri mpaka serikali itakapotuma watu wake wakaeka mabewa sawa, siku mbili watiweka sawa.
Unakausha. I say.
Kwa hiyo hizo ndio mood swing ambazo sasa watu wametofautiana.
Yeah.
Sasa unaweza kukuta sosi ya hivyo humo humo kwenye mood swing humo humo kaweka stress ya maisha, kaweka labda na shida zake hajatatua, hajaweka nini, vyote kajazia humo.
Yeah.
Sasa ndio hizo mood swing.
Kwa hiyo usione hii ya Baby Sky unaweza ukaintroduce, lakini hiyo
Lazima ndio maana tukasema kuna mood swing zingine huwezi kuzivumilia, lazima kila mtu aende
yani nakwambia
Yeah, hiyo ni stress.
nani hiyo ni stress.
Hiyo mzee utapata vidonda hiyo.
Sasa hizo mood, kwa hiyo hizo ndio mood swing.
Yaani wewe utakuwa mgonjwa wewe.
Utakuwa mgonjwa.
yani hiyo unalala na earphone kitandani.
Yeah.
Make sana kwa chiriku. Wewe unaweka sikioni kabisa unalala.
Unakaka earphone kako na unapiga zako usingizi.
Make bila hivyo masikio atayapasua. Make umefika ndani si mood swing.
Hivyo.
Umefika chumbani umelala, umejifunika shuka. Anakufunua. Alafu akikusemesha hivi anakuvuta vuta. Wakati kesho unataka uwae kazini.
Kwa mnuno unaona yule.
Sio unaweza kutoka kwa mpangume kazimia.
Anaweza akakuchukua hata mtu akakuziba uso.
Hivi kabisa usipumue yani.
Unamwagika tu.
I say.
Hizo ndo mood swing sasa.
Well, tukuachie pia wewe mwana SNS ambao umesikiliza RoundUp leo hii. Mood swings, kubadilika kwa mood na kununa na kufanyaje, huo unazicontrol vipi? Na tumetoa mifano ambayo sisi imetutokea katika maisha halisi.
Na uhakika na wenzetu watakomenti hapo chini waone.
Yes, hebu tuambie wewe dada, mood swings zako huwa zinakuwaje?
Maana mood swing ni ugonjwa mkubwa.
Umewahi kumfanyia jambo baya mpenzi wako kama hivi, ukamwaibisha mbele ya watu kwa sababu alikukera? Lakini pia wanaume wenzangu, hebu tuambieni experience kama hii umeshaiona, labda mpenzi wako umemkera kitu fulani, mkeo umemkera kitu fulani, halafu ile hasira akaionyesha mbele ya watu na watu wakagundua kabisa kwamba
Na wengi kweli, wengi
Kuna tatizo hapa.
hapa leo hapa hapako vizuri.
inuka.
Share nasi na kushukuru sana kwa kuwa nasi katika hii session ya kwanza. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na Lord Harry, Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky.
Godfrey Rugambwa.
Tukutane katika session nyingine inayofuatia.